Shalom, shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo nina habari njema kwa ajili yako, na leo naenda kukufundisha kitu ambacho kitabadili historia ya maisha yako. Leo tunaenda kuangalia kitabu kitakatifu cha Mathayo 6:25 mpaka 26. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakwambia hivi kwamba kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu ivae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Mwangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ukitafakari hilo neno utajiuliza maswali kwamba kwa nini sisi wanadamu tunasumbuka sana, lakini ndege wao hawajawahi kusumbuka, na wao wanakula, wanashiba, wanalala, wanaenjoy maisha. Kwa hiyo tukikaa tukatafakari hilo neno, tunajiona kwamba kuna vitu leo tunavisumbukia, kumbe Mungu anajua tunavihitaji na anaweza kutupa, ila hatujajua mahesabu ya kufanya. Binadamu wengi hapa duniani kwa sasa tunakimbia fikra zetu kuzielekeza kwenye vitu tofauti na Mungu mwenyewe. Fikra za wanadamu wengi sasa hivi tunatafuta utajiri sana kuliko tunavyomtafuta Mungu. Tunatafuta umaarufu sana kuliko tunavyomtafuta Mungu. Tunatafuta uponyaji sana kuliko kumjua Mungu. Tunatafuta neema na baraka sana kuliko kumtafuta Roho Mtakatifu na kuwa rafiki naye. Leo ukianza kujua channel ya maisha yako, ukajua kumbe focus kubwa iwe hii, hautoteseka. Kwa sababu huwa napenda kuwauliza watu kwamba leo unaomba kupata pesa, lakini ukiwa huna hekima, je, ile pesa itadumu? Hapana. Ila ukiwa na hekima, hekima itakusaidia upate pesa. Lakini pia unahitaji uponyaji, unakimbilia uponyaji, lakini ukiwa na Roho Mtakatifu ina maana unapata kipawa cha uponyaji. Sio tu wewe utajiponya, lakini utaponya na mamilioni ya watu wengine. Si tu utakuwa na imani tu, bali utasaidia hata wengine wawe na imani. Si wewe tu utakuwa na kipawa, hekima, maarifa ya kufanya mambo makubwa hapa duniani, lakini pia utasaidia na vizazi vingine vije kuwa watu wakubwa bora na wa thamani hapa duniani. Leo ukianza kubadilisha chaneli ya maombi yako, chaneli ya nini unachokitaji hapa duniani, chaneli ya nini unatanguliza hapa duniani, na kupa hakika kuna uwezekano mkubwa wa kuanza kumpendeza Mungu na kuwa nyota hapa duniani. Leo anza kubadilika, badala ya kufocus kufanya pesa, utajiri kuwa ndo focus namba moja kwenye maisha yako. Focus iwe kwa Mungu, alafu pesa, utajiri na mafanikio vitaanza kuandama. Ufanyeje? Tafuta ujuzi sawa, soma unachokisoma, fanya unachokihitaji, lakini ukiwa unafanya, tafuta maarifa zaidi ya Mungu, kumpendeza Mungu, alafu Mungu atatengeneza njia na kukupa watu sahihi watakao kufanikisha. Watu wengi tunahisi kufanikiwa tunaweza tufanikiwe kwa nguvu zetu, lakini kumbe kuna watu tunawahitaji ili watusaidie kufanikiwa. Lakini ili upate watu sahihi lazima uwe na Mungu. Ndio maana kuna watu tulitumia akili zetu kuajiri watu, lakini wakatugeuka, wakatutapeli, leo tumefilisika. Lakini yote kwa yote nini? Kwa sababu hatukumpa Mungu. Kwa sababu ngoja nikwambie, Mungu anasema utajiri na heshima vya kudumu vinatoka kwangu. Lakini maandiko pia yakasemaje kwamba baraka za Mungu ndo hutajirisha wala hazichangamani huzuni ndani yake. Lakini tukitafuta baraka ya utajiri au tukitafuta utajiri kwa akili zetu wenyewe, ina maana kinachotokea ni nini? Ina maana tutapata huzuni kwa sababu watatudhulumu, watatutesa, watatuibia. Ndio maana kuna watu wengi wameuawa kwenye biashara. Ndio maana kuna watu wengi wametapeliwa. Kuna watu wengi leo hawajawahi kuwa na amani kwenye biashara au kwenye kazi au kwenye huduma. Kwa sababu gani? Wanafanya kwa akili zao na wanashindwa kujua Mungu akiwemo ndani, ina maana atawapatanisha hata maadui na pia atalinda ule utajiri na mafanikio. Leo badilisha mawazo yako ili ubadilishe maisha yako. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Nataka nikukumbushe, tuma maombi 12.
Mungu atakujibu, kwa sababu wote walioenda kwa Yesu aliwaponya wote, na wote waliotuma maombi hapa walijibiwa wote kwa jina la Yesu. Lakini pia nataka nikukumbushe mtu wa Mungu, kuna ushauri na kuna vitabu juu ya mada hizi tatu. Lakini si hilo tu, lazima tujue vitabu vipo zaidi ya 40. Kwa vitabu vipo juu ya ndoto, mafanikio, utajiri, kustawi, kuwa nyota, lakini vipo juu ya mahusiano, vipo juu ya namna ya kumjua Mungu, kumpendeza Mungu, juu ya kutembea katika imani na baraka zianze kukuandama, mbinu za kuwa tajiri, kuwa nyota, kuwa mtu mkuu, na njia ya kutengeneza mahusiano yako yoyote, hata kama yalikuwa yamevunjika, hata kama ulikuwa umeachwa, hata kama ulikuwa unateseka, hata kama ndoa yako imevunjika kwa muda mrefu, yote yanawezekana kwake aaminie. Na kupa uhakika, wote waliotutafuta walirudi na majibu kwa jina la Yesu. Na wewe ni zamu yako ya kubadili historia ya maisha yako. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.